Mwanadamu wa tabia ya asili. Tabia ya asili, unaposema tabia ya asili unasema ile iliyotokana na anguko la Adamu, na tabia ya asili ile tunayoirithi kutokana na anguko la Adamu ndiyo inayoitwa tabia ya asili. Mwanadamu wa tabia ya asili anasema hata ufahamu wake una mapungufu, maana mambo ya Roho Mtakatifu hawezi kuyatambua. Ndio maana tunapambana kitu ambacho nimekuwa nakisema, nimesema Mungu atusaidie, mambo tunajifunza siku zote yazae matunda. Na ukumbuka maombi ya mnyororo yazae nini? Kinachofanya mambo tunayojifunza hayazai matunda ni kwa sababu yanakutana na akili zilizouawa na tabia ya asili. Na inachoongea hapa, unajifunza mambo ya rohoni, lakini unatumia ufahamu ulioharibiwa na tabia ya asili, kwa unashindwa kuyatambua. Mungu anaongea, huwezi kutambua kwa sababu ya ufahamu ambao umepunguzwa uwezo wa kufanya kazi kwa sababu ya tabia ya asili. Moja mambo tabia ya asili zinafanya, zinapunguza uwezo wa akili. Na jamani, naongea na watu wanaelewa vizuri. Anguko la Adamu, moja ya madhara yake lilipunguza uwezo wa akili kwa wanadamu. Haleluya. Lilipunguza kwa kiwango kikubwa uwezo wa akili za wanadamu kufanya kazi. Tunakwenda pamoja? Na tabia ya Yesu au ufahamu wa Yesu unatia akili mpya. Fahamu wa Kristo unatia akili mpya, unatia ufahamu mpya ndani ya watu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikilize anachongea hapo. Anasema mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Hahitaji kuwa hajaokoka ili mtu asielewe mambo ya Roho wa Mungu. Hahitaji kuwa mtu ambaye hajaokoka. Anaweza pia kuwa mtu ambaye tayari ameokoka, lakini maisha yake yanatumia zaidi tabia ya asili. Tunakwenda pamoja? Hawezi kutambua mambo ya Roho Mtakatifu. Uhitaji kuwa hujaokoka ndio usitambue mambo ya Roho Mtakatifu. Unakuwa umeokoka, lakini mambo ya Roho Mtakatifu unakosa kabisa uwezo wa kuyatambua kwa sababu ya nguvu ya tabia ya asili. Ni lazima Yesu aende msalabani asulubishe tabia ya asili. Kwa sababu haikui tu kiroho, inakuwa tu hata kiufahamu.